Juma, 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 nataka wakabidhi vijana wangu ule mzigo, umenielewa?
Ndio mkuu, nakuelewa. Ah, zangu mimi. Nilikuwa nimelala, akaja usiku we akanambia twende njenje njenje tinti njenje. Pole pole jirani, usije ntonesha kidonda.
Odi! Odi!
Karibu karibu, daktari huyo yuaja.
Odi! Odi.
Karibu karibu.
Shikamoo.
Ba.
Za hapa.
Hapa njema, sijui ulipotoka.
Huko nilikotoka si kwema.
Kunani?
Nimekuja hapa kukuulizia mzigo wa bwanangu.
Wewe mwanamke. Juzi nishonga na bwanako. Tukielewana nitamkabidhi wiki ijayo mzigo. Sasa mbona mwanisumbua na kala wiki ijayo haija.
Yule uliongea naye ni bwanangu na mimi uongea na mimi mke wake.
Acha ifike wiki ijayo mzigo wenu niwaletee rahisi. Mbona mwanifanya kama ni mimi ni mtoto mdogo? Sijui namna ya kufanya. Kwa hivyo usije tu hapa waje na kile kelele hapa. Hapa ni nyumbani kwangu ama hapa ni kwako?
Ni kwako.
Tafadhali heshima kidogo yani kutokana na mipaka. Mimi sitaki nilaumu, sitaki mumeo anilaumu. Tafadhali sana. Ukija hapa njoo na heshima zako. Njoo na ustaarabu wako. Usije kama uko kwenye disco hapa.
Haya, nataka ikifika hiyo wiki ijayo uwe umempatia mzigo wake. Maana wewe huo mzigo utumia vibaya. Mimi naondoka, lakini ikifika hiyo wiki ijayo huyo bwanangu wewe umempatia huo mzigo. Tumeelewana? Kwa heri.
Oa bwana Ali. Vipi? Kidogo tuongee. Nina mazungumzo na wewe. Bwana, nilikuwa nataka nikutume kwa baba yako. Babako ana mzigo wangu.
Kidogo. Babangu mzee Juma.
Babako mzee Juma ana mzigo wangu na ananisumbua kila siku. Hivyo basi nakuomba ufikishie salamu. Kila nikija ananizungusha huku na huku. Mwambie nataka mzigo wangu, ananisumbua.
Sawa
Na mzigo wangu babako anautumia vibaya.
kidogo. Tushaongea tayari kusoma mambo na mzigo na babangu tokea jana. Tushamwambia mimi. Lakini usijali, mimi nitapelekea salamu.
Mwambie napata tabu sana kuhusu mzigo wangu, nataka mzigo wangu.
Sawa.
Asinizungushe huku na huku. Ishapita siku ni nyingi bwana.
Nitaongea naye. Nitaongea naye, usijali, salamu atazipata mzee Juma.
Haya basi usisahau.
Sawa, sawa.
Ukifika tumwambie.
Sawa, mimi nitamwambia kila kitu.
Dada samani. Wewe tunazungumza?
Ndio, bila samahani tuweza kuzungumza.
Samani dada.
Bila samahani.
Kuna siku fulani nilikuona unaingia kwa mzee Juma pale, lakini sikutaka kukushtua kwa sababu unajua yule mzee sio mtu mzuri hapa kijijini, kwa sababu naona hichi kijiji chote wanamuogopa yeye. Lakini mimi baada ya kukuona pale sikutaka kukushtua kwa sababu nikaona labda mna mazungumzo nyeti. Lakini mimi nitakushauri kitu kimoja dadangu. Unajua yule mzee sio mtu mzuri. Na kama sio mtu mzuri anaweza kawa anatumia vibaya mamlaka yake. Mimi naweza nikasema kwamba mweza mkaachana naye yule mzee.
Yule mzee hatuwezi kumwacha mpaka tupe huo mzigo.
Sawa? Lakini pia utanisamehe kama unaona kama nimeingia sana kwenye maamuzi yenu.
Asante kwa ushauri wako.
Mke wangu. We Nuru.
Rabe. Karibu chakula mume wangu.
Asante mke wangu. Chakula leo kitamu mke wangu. Juma kumbuka kwenu.
Karibu. Ah, hapana. Alafu mume wangu, nataka nikuulize swali.
Naam mke wangu. Kitu gani?
Wakati mchana natoka kwa mzee Juma, nimepishana na kijana njiani, lakini huyo kijana amenionya kwa tusimfuatilie mzee Juma. Sasa sijui kama mfahamu,
Huyo kijana yukoje?
mweupe mfupi kidogo, mwenye nywele ndefu.
Mweupe, mfupi, mwenye nywele. Si yule kijana kwa mzee Ali?
Sijai kumuona, ni mgeni mi naona kwenye hichi kijiji.
Ila mke wangu, usisikize maneno ya watu, maana maneno ya watu kila siku ndio yanaharibu. Sisi lengo letu liko pale pale. Tufuatilie mpaka turutie mkononi mzigo wetu.
Ni sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa. Mimi mwenyewe leo nilipokuwa natoka mishemishe zangu, nimekutana na mwanae njiani. Nikamweleza hivyo hivyo, nikamsisitiza akamwambie baba yake. Maana naona pia nao wananikoroga koroga.
Sawa,
Acha tuone kesho itakavyokuwa.
ni sawa. Wakionaje chakula?
Kile kitamu. Umejaribu sana.